Huwezi kutenganisha ibada na kula.
You cannot separate worship and eating.
Naposema ibada na kula,
When I say worship and eating,
lazima ibada wakati mwingine au wakati mwingi
the worship sometimes or all the time
ihusishwe na kula
should be involved with eating or drinking.
au kunywa. Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaposema ibada, acha tu ya Mungu, hata wanaoabudu mizimu
When we say worship, leave aside of God, even those who are worshiping gods, they worship
wanaabudu wakiwa wanaihusisha na kula.
while they involve it with eating.
Ndio maana hata tukikaa hapa, unaposema naenda ibadani, maana yake naenda kula neno.
That's why even when we sit here, when you say I'm going to the service, it means I'm going to eat the word.
Kitendo cha kukaa, kwa nini wakati wa neno unakaa unasikiliza?
The act of sitting, why are you sitting the time of the word?
Ni aina ya chakula cha kiroho
Is kind of the spiritual food, whereby that time you eat.
ambacho saa hiyo unakula. Sasa kunapofanyika chakula cha kiroho,
And when there is spiritual food, and many times,
wakati mwingi linafanyika zoezi la kimwili linalokuhusisha na kuunganisha na jambo la kiroho.
and that physical exercise is done, which involves you to connect you with something spiritual.
Ndio maana kuna wengine leo
That's why the others today, you are even bewitched,
hata umelogwa sio kwa njia nyingine, kwa chakula tu.
not with any how, but just food.
Ulipewa kitu ukala, mambo yako yakaharibika.
They gave you something you ate, and your things were destroyed.
Na kama walikupa kitu ukala yakaharibika, leo nakupa keki unakula, mambo yako yatanyoka.
If they gave you something you ate and it was destroyed, today I give you a cake you are eating and your things will be right.
Ulipewa kitu.
You are given something.
Wengine ukiwa kachanga kabisa, mama yako alimwachia mtu, ukalishwa kitu kinacheza na maisha yako mpaka leo.
Others while you are still an infant, your mother leave you to someone and they fed you something that plays with your life even today.
Leo ninasema kwa upako, hata kama walikulisha ukiwa tumboni, leo kitatoka ukiwa hapa, kitatoka ukiwa pale nyumbani unanisikiliza.
Today I'm saying with the anointing, even if they fed you while you are in the womb, today it will come here while you are here. It will come out while you are there at home listening.
Amen.
Ndio,